Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Enyi waja watukufu wenye imani, awalan usiku wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tuendelee kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni yaumul Eid al-Udhiya, ni siku ya Idi ya kuchinja. Waislamu wote tumekuja kuswali kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na muda wetu mfupi, anwani ya hutuba yetu ahmiyatul udhiya, umuhimu wa kuchinja mnyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anamkumbusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika surati Al-Kauthar. Nitasoma sehemu ya mahlu shahid, faswalli rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje mnyama. Anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa pana maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tuswali kwa ajili yake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na tuchinje kwa ajili yake. Katika sura nyingine ambayo Allah anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Haji aya ya 36, Allah anasema walbuduna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khairu, na ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi tumekufanyieni nyinyi kuwa ni alama za kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa ni alama za kujiweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao wanyama aliyowataja Allah kwa ajili ya kudhahi, kwa ajili ya kuwachinja, ni alama kwa ajili ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, leo tumejaliwa kupata chombo cha habari, mpiga picha wake mwenyewe kaachelewa, wa Saadati TV Online. Kwa wale mnaofuatilia mitandao, wametutembelea katika msikiti wetu, alhamdulillah. Kwa hiyo msije mkaona bwana huyu mbona hatulii na simu yake, kwa yupo kazini, nimeweka wazi apate kufahamika. Miongoni mwa mambo yanayotengeneza maisha mazuri ya mwanadamu Afya, kipato na mtazamo sahihi. Katika ibada ya kuchinja tunajifunza nini? Tunajifunza kupata mtazamo sahihi. Mtazamo sahihi ni ule wa kuangalia nini?